Pia vita ya kiroho inakufanya unakuwa mtu wa imani, unamwamini Mungu katika mambo yasiyowezekana, unakuwa unshakable, unakuwa imara, unakuwa ngangari kwa Bwana. Lakini pia vita unayopitia vitakufanya uwe mtu wa vita. Vita unayoipitia hiyo inakusababishia wewe uwe mtu wa vita. Siku nikasema hapa, ukitaka mke vita, ukitaka mme vita, ndoa nzuri vita, shule nzuri vita, chuo kizuri vita. Na Bwana anaitwa Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana wa vita, ni Bwana wa vita, Yesu Bwana wa vita, ni Bwana wa vita. Ukiwa mtu wa vita, Bwana ni Bwana wa vita, kinaumana hapo katikati. Vita ikitokea, we ni mtu wa vita, hauogopi vita yoyote, maana ulishashinda vita nyingi. Unampa shetani reference ya vita ambayo umeshaishinda. David akasema, mimi niliua dubu. Anatoa reference kwa Goliath. Mimi niliua dubu, mimi niliua simba. We Goliath, mtu gani mbele yangu wewe? Hunitishi Goliath, utakufa kama hao simba. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Goliath, kwa sababu Daudi alimwamini Mungu katika mambo yasiyowezekana. Haleluya. Lakini pia kuna vita Mungu anaisogeza kwako. Hiyo vita si ya shetani, si ya jirani yako, imetoka kwa Mungu mwenyewe. Anatengeneza vita mahali pasipo na vita. Unashangaa tu ghafla mwenye nyumba kainuka, walokole sio kwenye nyumba yangu, walokole wapiga makelele, walokole watu wabaya, walokole wote watoke. Unafukuzwa kwenye nyumba wakati una kiwanja chako Mwanagati. Unashangaa umeenda Mwanagati, umejenga room mbili, umehamia. Mungu amesababisha hiyo vita, anataka uishi kwenye nyumba yako uliojenga we mwenyewe. Wakati mwingine kuna vita, unashangaa kuna vita tu. Kila ukiwa mtu left anakuambia gari yangu imejaa, sipiti njia hiyo, gari yangu imejaa, sipiti njia hiyo. Bwana anakutengenezea mpango wa kupata gari yako mwenyewe. Kuna mambo mengine Mungu yeye ndiye anayaleta kwako, anataka utoke mahali ulipo uende mahali pengine. Haleluya. Bwana asifiwe.